Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, baada ya Nandy sasa siku ya jana watu wengi kuwa wamemshambulia kwamba kwa nini hajamtakia Yammy happy birthday. Hajamtakia Yammy happy birthday, hajamtakia Yammy heri ya siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Watu walikuwa wanasubiria kuona comment ya Nandy. Walikuwa wanasubiria kuona comment ya Nandy kwenye page ya Yammy, lakini Nandy bwana hakutokea kumuishi Yammy happy birthday. Sasa Nandy bwana alichokifanya ni alikwenda kwenye Insta story yake na kumpost Yammy na kusema happy born day msanii, keep shining, alafu akamtagi Yammy, happy born day msanii, keep shining. Sasa watu bwana wanaona kama Nandy bwana hii haijatoka moyoni, ni kama amelazimishwa. Sasa huyu hapa anasema kwamba ila Nandy jamani ni mkavu, huyu BFF wangu. Huyu akaja akasema mbona mimi sioni account ya Nandy? Kwa sababu kwamba ushakula block mai wetu, kwa sababu kwamba we mwenyewe hakuoni. Kwa sababu kwamba umemfanyaje? Kwa sababu kwamba mimi alini block nikafungua account mbili, ya tatu ndo namuona. Lakini sina asa kwamba lakini sina mzima naye tena kama zamani. Sina mzima naye, sina mzima naye ndo nini? Huyu akasema kwamba anafanya yote hataki Yammy aje amuongelee vibaya, mpare huyo akili nyingi. Kwamba anafanya yote hataki Yammy aje amuongelee vibaya. Yakasema pia kwamba kwani wana ugomvi, hebu punguzeni chumvi basi kwenye mboga. Huyu akasema kwamba kwa nini shining na sio shining? Ameandika shining ya double N badala ya shining ya single N. Kwa sababu kwamba ikupite na hii halafu ni bure. Okay, hapa mambo ya forex. Kwa sababu kwamba sasa simuishi jamani. Huyu akaja akasema kwamba mimi Nandy nakupenda sana, Mungu akujalie. Sasa kwamba ndo nilichokuwa nasubiri aisee dada Nandy kwamba dada Nandy amuishi msanii wake. Huyu akaja akasema kwamba labda kwa vile ni nyumba ndogo ndio maana amechelewa kumuishi na amemuishi kikavu.